Haraka watu wanaweza kuhisi kwamba Whozu amewezaje kufiti kwenye show, hasa sasa kama kipindi yeye ni msanii anaimba sana, ni comedian pia.
Show ni kali. Kila kitu wameongea wanangu, wameongea Calisah, wameongea Brown. Kwa hiyo mimi nikiongea nakuwa kama narudia. Kwa hiyo mimi na convince watu waende wakaangalie show na wataipenda show. Nikiongea sana nitakuwa narudia. Huyu ndo muongeaji huyu. Kwa hiyo huyu ndo anaweza akaongea.
Calisah, eh?
Yaani ukimpa mic hivi.
Amekuwa na mieyusho sana kwenye Wana wa Town Whozu.
Anasemaje? Ama huyu Whozu mwanangu, lakini
Anazipenda. Yaani nimekuja hapa anazipenda kwanza mic. Anarudia kile kile. Kuliko hata
Amekuwa na
hamna.
Brown.
mieyusho lakini kwenye wakati
Yaani long story short ni kwamba watu waangalie tu show.
Washa kule. Hapo sawa, hapo sawa.
Majibu yote mtaona humo ndani, lakini yani tumeua sana na yani vitu vingi sana ambavyo hamjui mtajua humo ndani.
Tunatamani kusikia zile moment behind wakati mna shoot. Unajua kuna zile misunderstandings za hapa na pale, miyeyusho ya hapa na pale kwa upande wa Whozu, Brown, Country Boy.
Okay, kwanza sisi hatukuwa tuna shoot. Haya ni maisha yetu.
Okay.
Kitu ambacho mtakiona kwa Whozu ni maisha yake kila siku. Kwa hiyo imekuja kwenye namna ambayo tulikuwa hatupo kama vile movie kwamba tunaigiza action wala nini wala nini, ni maisha yetu. Lakini hata ugomvi, dramas, beef na kila kitu. Yani huwezi amini, yani sio kitu ambacho yani kimetokea. Na hata kuna mahusiano kadhaa nimeanzisha ambayo ninayo sasa hivi.
Nimeona yule ni mbongo Mkenya yule.
Yameanzia. Sasa tuangalie show.
Eh?
Tuangalie show. Kiwe.
Amalizi bale, tuangalie.
Kiwe.
Sema lakini inaonekana like nyie mlikuwa mna beef ya muda mrefu wewe na Brown, sio?
Ah, huyu ndugu yangu, that's my brother man. That's my brother, no.
Huwa anakukanyagia sana unajua.
That's my brother. Ah, mjomba.
Sio kweli.
Mjomba ongea sasa.
Mimi nadhani hatujawahi kuwa na bifu. Mimi na Calisah hatujawahi kuwa na bifu hata moja, lakini nadhani ni vile kwamba nadhani hata wasanii wa music wanakuwa wanagombanishwa na mashabiki. Yeye na watu wake, mimi na watu wangu, sawa? Kwa hiyo mitandaoni baina ya watu wangu na watu wake ndo wanatengeneza. Hata kwenye show watu wanasubiria sana waone huko ndani kuna nini.
Wewe kama tunafanya
In reality nani sasa mnyama kabisa?
Kwa hiyo
Tuende kilo safi Brown.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaelewa maana neno, subiri kwanza nimwambie kitu kimoja. Unaelewa maana neno beast, alafu unaelewa maana neno monster. Yaani hivyo vitu vyote viwili.
mjomba najua. Sawa.
Kwa hiyo sasa nyie ndio mnatakiwa muangalie na mjue.
Ni nani Beast ni nani?
Twendeni kwenye show mtaelewa beast ni nani, monster ni nani.
Mimi naomba kitu kimoja. Mimi ni mtu pekee ambaye nipo kwenye industry miaka mingi sija kushuka tangu nimeanza. Hiyo inajulikana for the record. Hilo la kwanza. La pili, kila ukienda kwenye YouTube sasa hivi ukiandika pale Calisah, kila modo ambaye anakuja akifanya interview anaambiwa wewe unadhani wewe na Calisah bora nani? Unajua ni swala ambalo linakuja mara nyingi. Nishawahi kulinganisha na my brother Chris Mzwanda, nishawahi kulinganisha na my brother Brown, lakini kuna wengine wengi pia zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho cha maisha yetu, mimi natokana na maisha yetu.
Kalisa amalizi ndugu yangu.
Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kawaida.
Nataka twendeni ndani, muda umeisha.
Kwa hiyo
Mimi natamani muone shemeji yetu mpya kwenye show.
Twendeni ndani,
Mashemeji
show tuangalie sasa.
twendeni ndani.